Kwa neema unazotuombea. Asante mama wa Yesu uliye na huruma. Karibu mtazamaji wa Jugo Media, karibu kwenye kurasa za magazeti, karibu sehemu pekee ambapo tunafuatilia kwa pamoja na kuyaangazia yote yaliyojiri ndani ya wiki hii katika kanisa Katoliki, lakini hata nje ya mipaka ya kanisa Katoliki kupitia magazeti yetu ya Kiongozi na Tumaini Letu, na tutasoma kama ilivyoandikwa. Basi nikukumbushe tu mtazamaji wetu ambaye bado tupo tunakumbuka kuwa tupo kwenye kipindi cha Rozari Takatifu. Huu ni mwezi wa Rozari Takatifu na tunakwenda kuhitimisha mwezi huu na Jumatatu tutakuwa kesho kutwa, ina maana tutakuwa na adhimisho la misa takatifu ya kufunga mwezi wa Rozari Takatifu. Misa hii itafanyika katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu jioni saa 11. Tutakuwa mubashara kabisa hapa wana Jugo Media. Kwa hiyo nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe hapa ndani ya Jugo Media kwa kupitia hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako, na nikukumbushe tu kuwa haina malipo yoyote wala gharama zozote. Lakini pia nikusihi uendelee kuitegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 635. Lakini pia uendelee kuifuatilia Jugo Media kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Twitter, Instagram na TikTok. Na kwa wale mnaotumia Instagram, pata kipindi hiki pamoja na matukio mbalimbali, linki huwa zinapatikana hapo juu ya bio yetu. Kwa hiyo nikusihi uendelee kufuatilia Jugo Media. Basi nikianza na magazeti yangu yako tayari mezani hapa, gazeti la Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa nasema, Askofu Kasala, tusihalalishe ushoga chini ya mwamvuli wa haki za binadamu. Wanasema ni tabia mbaya za kuiga, si maumbile ya kuzaliwa nayo, na wazazi walimu watokomeze tabia hizo katika malezi. Habari inatoka ukurasa wa 4, wazazi na walimu, nadhani mmelisikia hilo. Nikiendelea ukurasa wa 4, habari inasema vijana mshiriki mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa, kijamii duniani. Lakini pia ukurasa wa pili habari inasema usasa unaharibu malezi ya watoto, malezi sahihi ya watoto kumradhi. Huku ukurasa wa 3 habari ikisema DC Kongwa, kiongozi hawezi kuongoza asipojiweka karibu na Mungu. Viongozi, wito kwenu. Lakini nikamilishe kurasa za mbele za gazeti la Kiongozi na habari picha inaonyesha picha ya askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhasham Lazarus Msimbe SDS akipokea zawadi ya sanamu maalum ya Kristo mchungaji mwema kutoka kwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Modeko Padri Pius Onyango baada ya kutoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa vijana 113 wa parokia hiyo. Basi habari hiyo inanihitimishia kurasa za mbele za gazeti la Kiongozi, na sasa tuingie ndani kwenye kurasa hizi za gazeti la Kiongozi tujue nako kuna yapi. Na nikianza kukusomea habari kutoka kurasa wa pili, habari inasema UNICEF, mtoto mmoja kila dakika analazwa kwa utapiamlo Somalia. Tuwaombee sana. Lakini ukurasa huu wa pili habari inasema Umoja wa Maaskofu Ulaya wataka amani Ukraine, huku habari nyingine ikisema mafrateli 23 wapewa daraja ya ushemasi Morogoro. Hongera sana kwa wanajimbo la Morogoro, mashemasi 23 si haba. Nikiendelea pia ukurasa wa 3 habari inasema serikali yaridhia mkakati wa kuzalisha wanasayansi wanawake, huku habari nyingine ikisema Askofu Ndizeye, wazazi wekezeni kwenye malezi ya watoto. Wazazi, wazazi, wazazi. Nikiendelea basi ukurasa wa 4 habari inasema serikali kujenga viwanda vya kuchakata ufuta kuongeza uzalishaji, huku ukurasa wa 5 habari ikisema ondoeni hofu, GMO itatoa Tanzania kwenye umasikini. Basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 9 na habari inasema parokia ya Makoka yaadhimisha somo wa parokia Mtakatifu Gaudens. Hongereni sana wana parokia ya Makoka. Ikiendelea basi ukurasa wa 12 makala inasema mauaji ya wanandoa, viashiria vya awali vifanyiwe kazi kabla ya mauaji. Lakini ukurasa wa 13 makala ikisema miaka 60 ya uzinduzi wa mtaguso wa pili wa Vatikano 1962 kwa 2022, maswali 16 magumu kwa kanisa Katoliki pote duniani. Lakini nihitimishe kurasa za ndani za gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 14 inayosema mtakatifu anaanguka mara 99 na kuinuka mara 100, na hii ni kuelekea mwezi wa kuombea marehemu wote na sherehe ya watakatifu wote. Kwa hiyo mnakumbushwa kuwa mtakatifu huwa anaanguka mara 99 lakini huwa anainuka mara 100. Kwa hiyo ujitizamie wewe unahitaji kuuendea utakatifu, umeshaanguka mara ngapi na umeinuka mara ngapi?
Basi niliweke kando gazeti la Kiongozi na niliinue gazeti la Tumaini Letu, na nikianza na kurasa za mbele, habari inasema mchakato Nyerere kuwa mwenye heri watua Roma. Anasema jambo maalum la undwa kuelezea, wapo wanasheria na wanatiolojia kwenye jopo hilo maalum kwa ajili ya kufuatilia na kuchakata mchakato huu. Basi nasi tumuombe Mungu wa Tanzania nasi tuweze kumpata mtakatifu wetu. Tuzidi kumuombea na tuzidi kulitumia jina lake katika sala na maombi yetu. Nikiendelea ukurasa wa 6, habari inasema maaskofu wapaza sauti kuhusu umasikini, huku ukurasa wa 11 habari ikisema wanaume waonywa kuzuia wake zao kumwomba Mungu. Nikiendelea basi na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Kardinali Pengo agusia wenye mali, huku habari picha ikionyesha picha ya mtumishi wa Mungu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake, pamoja na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Francisco, Baba Mtakatifu Francisco wa kwanza. Basi habari hii inanihitimishia kurasa za mbele za gazeti la Tumaini Letu, na sasa tuingie kwenye kurasa za ndani, na nikianza kurasa wa pili, habari inasema Mkristo kukumbatia dhambi ni hatari. Tujongee jamani sakramenti ya kitubio. Kukumbatia dhambi ni hatari kweli kweli. Nikiendelea pia habari nyingine inasema wazazi waaswa kuwa makini kuhusu imani, huku habari nyingine ikisema sala ni kuongea na Mungu Mwenyezi, amesema padri. Muwe mnasali jamani. Basi nikiendelea habari ukurasa wa 4, habari inasema pokeeni Roho Mtakatifu myashinde majaribu, huko ukurasa wa 5 habari ikisema waaswa kutojitofautisha na wengine. Parokia ya Mlali yatimiza miaka 50 tangu kuanzishwa. Hongera sana kwao. Habari kutoka ukurasa wa 5. Nikiendelea ukurasa wa 6, habari kutoka mataifa mbalimbali. Habari inasema SECAM kuzindua waraka. Habari kutoka Cairo nchini Misri, na maisha ya wakfu ni dhabihu, amesema Askofu Kampala nchini Uganda. Habari nyingine ikisema kanisa kwa ajili wataalam kufanikisha kilimo na biashara. Habari kutoka Kasese nchini Uganda. Basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 8. Habari inasema Padri Matabaro askofu mpya. Habari kutoka Kongo nchini DRC. Ongeleni sana wana Kongo kwa kumpata askofu mpya. Lakini ikiendelea pia waamini wahimizwa sala kuomba amani kutoka Vatican. Lakini pia taasisi ya kipapa yalitaka kanisa serikali kushikamana. Habari pia kutoka Vatican City kule jijini Vatican. Nikiendelea basi na habari kutoka ukurasa wa 10, na ni makala inayosema wokovu ni kukutana na Kristo katika toba. Kukutana na Kristo katika toba pekee ndiyo wokovu. Lakini nikiendelea pia na ukurasa wa 11, habari inasema moyo mtakatifu wa Yesu huwalenga wakosefu. Lakini pia habari nyingine inasema Askofu Ndorobo, dhoruba mateso yasiwakatishe tamaa waamini. Waamini jamani, dhoruba na mateso yasitukatishe tamaa. Tukamwacha Mungu na kwenda huko kwengine kusikoendeka, kwenda kukanyaga visivyokanyagika. Nikiendelea ukurasa wa 19, makala ya watakatifu nasema Karoli Borromeo mtakatifu aliyetabiliwa na Papa Pius angali hai. Nikiendelea basi na habari kutoka ukurasa wa 21, habari inasema elimu urithi usiohamishika kwa mwanadamu. Elimu ni urithi pekee usiohamishika kwa mwanadamu. Kwa hiyo wazazi, shime hiyo kuwalea watoto wenu na kuwapatia elimu, kwa maana hamtaweza kuihamisha kwenda sehemu yoyote. Basi habari hiyo inanitimishia kurasa za ndani za gazeti la Tumaini Letu pamoja na gazeti la Kiongozi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini kabla ya kurejea kwenye kurasa hizi za michezo na burudani, basi nikukumbushe kuendelea kuitegemeza Jugo Media kupitia mitandao yote ya simu kwa kupitia lipa namba 50 54 635, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Nikianza basi kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa nasema safari ya Nabi haipo nje ya muda. Nabi kocha mkuu wa timu ya Young African, wanasema safari yake haipo nje ya muda. Lakini pia nikiendelea habari nyingine nasema tuombeeni, maombi yenu yatatufikia. Hawa ni wachezaji wa timu ya Simba Queens, timu ya wanawake ya Simba. Basi niweke kando gazeti la Kiongozi kurasa michezo na burudani, na kunako michezo na burudani Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema Azam FC ichunguzwe. Lakini habari nyingine inasema soka la wanawake Tanzania la tikisa Ulaya. Kwenye michezo mambo si mabaya sana, tunaona watani wa jadi katika wiki iliyopita mambo yalikuwa ni bila kwa bila, lakini Simba mmetuangusha juzi Mambo si mazuri eh? Tumeona wanachamazi Azam FC wameweza kuwavurumusha kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni mambo ya michezo haya, muda mwingine yanaleta burudani, lakini muda mwingine yanaumiza. Lakini tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu na mama yetu Maria wa Rozari Takatifu, hususan hapa tunapoelekea kutimiza na kuhitimisha mwezi huu wa Rozari Takatifu. Nikukumbushe tu kuwa kesho kutwa siku ya Jumatatu tutakuwa na adhimisho la misa takatifu la kufunga mwezi huu wa Rozari Takatifu kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam, na tutakuwa mubashara kabisa kupitia Jugo Media. Kwa hiyo andaa bando tu, kwa maana utume bado unaendelea. Lakini pia nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Jugo Media bado tuna vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa. Kwa hiyo nikusihi uendelee kuitazama Jugo Media, lakini pia nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye bado hujabonyeza button nyekundu hapo chini ya skrini yako, ni kuombe kwa muda huu basi uweze kubonyeza button hiyo, na hakuna malipo yoyote wala gharama zozote za ziada. Lakini pia nikusihi kuendelea kutegemeza Jugo Media kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5, na mama yetu Bikira Maria wa Rozari Takatifu atakuzidishia na kukubariki na kukurudishia pale ulipotoa. Lakini basi nikusii na nikukumbushe kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunao mtandao wa Instagram ambapo matukio yote haya pamoja na vipindi vyote hususan kipindi hichi cha Kanisa Magazetini unaweza kukipata kupitia bio yetu hapo juu, link inapatikana hapo, kwa hiyo unaweza kukupeleka moja kwa moja YouTube. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unafuatilia kupitia TikTok, uendelee kufuatilia. Wewe unaendelea kutufuatilia kupitia Facebook, pia uendelee kufuatilia, lakini wewe unaendelea kufuatilia kupitia YouTube, hakikisha una subscribe. Nikushukuru sana kwa muda wako na kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni director Alex Edmund. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.